Jifunze kusema asante.
Naam.
Mwanaligi, jifunze kusema asante. Unajua pasta, kuna tabia nyingine.
Mhm. Naam.
Mtu amekupigia simu, tafadhali nitumie kitu, nitumie hata kwa M-Pesa kidogo tu, nitumie 500, niko na ngoja, niko na ngoja.
Mhm. Mhm. Ehe. Naam. Ehe.
Unaona, na amekupigia kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka sijui saa 8, ukaamua kumtumia.
Yes. Yes. Naam.
Unapomtumia jamaa amenyamaza, hasemi kwamba asante nimepata.
Ehe. Asante. Aha.
Wewe sasa ndio uanze kumpigia na umepata.
Ume, umepokea.
Umepata kwa sababu umenitisha sana na umenyamaza.
Naam.
Tabia gani mchungaji?
Hii ni tabia ya mazoea. Ni mazoea na pia ni tabia ya kiburi na hii ni tabia na hii ni roho ya umaskini.
Mazoea.
Maskini, mmojawapo ya vitu ambavyo vinafanya mtu maskini abaki maskini zaidi ni kutokuwa na moyo wa kitu kinaitwa kwa Kiingereza kinaita grateful heart.
Yes. Grateful heart.
Only a grateful heart ends up being graceful.
Hallelujah.
Only a thankful heart ends up being thankful.
Yes. Full.
Kwa hivyo roho, dalili ya kujua mtu maskini ambaye hakuna mahali anaenda hata kesho baada ataenda kukopa, ni yule mtu ambaye hakumbuki kusema asante.
Asante. Umesikia mwanaligi?
Hiyo ni tabia mbaya. Na wengine anatumiwa pesa hata labda alikosea akatuma wrong number, huyo mtu akakuwa mzuri akamrudishia. Hata kama ulikuwa umetuma bahati mzuri amekubali amekurudishia.
Ndio.
Si utume tu hata kama ni airtime peke yako, mwambie asante, ulikuwa mwaminifu ukakubali kurudisha, asante.
Asante. Wow. Wow. Kwa sababu ni wachache sana ambao wanarudisha, wachache sana.
Ni wachache sana ambao wanarudisha. Kwanza wale watu wagumu kurudisha ni Wakristo. Wanasema leo Mungu amenibariki.
Wanaona ni Mungu amekumbuka, amenijibu maombi.
Ha! Mungu awabariki sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Asante.